Unaweza kupeleka chakula sehemu ambako sio. Imepelekea mpaka watu wengine sasa wivu umewajaa, mineno inawatoka, wanaona wanadhulumiwa. Ukizoea dhuluma, siku haki ikija unahangaika. Yanga ni timu ya wananchi, imeleta haki ya kucheza mpira mzuri, mpira wa viwango, mpira uliotukuka, na sisi ni wa kimataifa. Hayo umeyachukue. Leo hii kuna nyimbo hapa inapigwa. Sasa sijui kama Senzo atakuwa ananielewa kwenye Kiswahili, lakini tutajitahidi kwa sababu hata mimi nilikuwa natafuta nipate mtu hapa nisaidie. Naongea vizuri sana Kichaga pamoja na lugha za eneo hili. Sasa kumpata mtu atakayenitafsiria, kamwangalia comrade nikajua anaweza kutafsiria kwake. Kuna nyimbo hapa inapigwa ya Pepe Kalle. Wale wenye umri kama wa kwangu na wanaonizidi wanaelewa. Wakati ile nyimbo inapigwa tulikuwa tumetoka kuchukua makombe matatu. Pige makofi kwa Yanga. Na hilo tulisema kwa kubahatisha. Tunayo mambo matatu ambayo ni ya msingi. Kwanza, tunao uongozi imara ambao hujaja pale kuchumia tumbo lao kupeleka kwenye majumba yao. Hiyo sehemu ya kwanza. Kwa hiyo Yanga kwanza mtu, Yanga kwanza mtu. Hata na hapa kwenye tawi lenu iwe hivyo. Yanga iwe kwanza, mtu baadaye. Umaarufu wako utakuja baada ya Yanga tawi letu kuwa limestawi. Lakini la pili ambalo tunalo ambalo ni la uhakika, tunayo sapoti ya kutosha ya wananchi wetu ambao ni wanachama, lakini tunayo sapoti ya kutosha ya mdhamini wetu GSM. Na katika hili ameonyesha kila sababu. Eba nyinyi lini mlisikiaga watu wanasajili wachezaji 17 alafu mwaka unaofuata tunaangalia ili garasha liliingia katika 40 tuweke pembeni, tunasajili tena 17 wengine. Wao walionaga lini mambo hayo Yanga? Kuna watoto ambao wamezaliwa wenye umri wa sasa wanaweza kawa wasielewe. Hebu nendeni mkawahubirieni habari njema kama wanazosikia kwenye Biblia na Qur'ani huko, kwamba kwenye Yanga ndo kwenye raha. Ikionekana kero yoyote basi watu wanalijasi, basi raha inaanza mkubwa. Basi watu wazima wanatulia na mambo hata ya nyumbani yanakaa sawa. Uongo kweli? Lakini la mwisho ambalo limekaa vizuri kuliko yote, walipodhani wao wameamkia na kulala kwenye mchezo wetu wa ndani na nje, sisi Yanga tunajua vizuri. Na kama ni ufundi na mipango na njia, ninaamini sisi wana Yanga tunajua vizuri kabla ya wao, kwa sababu sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwenye kila kitu. Kwenda nje sisi wa kwanza, kuqualify kwenye michuano ya Afrika kupata nafasi kubwa sana sisi wa kwanza, kuchukua makombe mengi sisi ndio wa kwanza na tumepitiliza na watufikii. Lakini ukizingatia jambo la mwisho, nia ipo. Yanga oye! Ndugu zangu, yaani wewe unajua wakati mwingine kuna mambo ukiongelea unapata raha. Kuna mambo ukiongelea blaza unapata raha. Yaani ukiongelea Yanga unakuwa una mwaya unakwenda mbele mkubwa kama umeshika toto zuri unaenda nayo, sababu una uhakika. Kila anayekuona atakuwa anakuuliza umelipata wapi, umelipata wapi? Tumeitaka wenyewe, acha itupe raha. Ndugu zangu, sisi tunaombeni jambo moja tu viongozi wenu. Katika haya tunayoenda nayo, wakati watu wakishaanza kuona na nyumba nzuri, ndio wenzangu na mimi wale wakuloga watakuja kukesha pale usiku. Wenzangu na mimi wale wenye macho mabaya, kila ukitoka na gari lako ndo watasema ovyo. Wenzangu na mimi wale wasitakia mema, ndio wakati ambao watafanya vitu ambavyo havistahili. Sasa nyinyi jukumu lenu kama wanachama ni mawili tu. La kwanza, twendeni tukajisajili tuwe wapenzi halisi wa Yanga. Usishie kuwa kama yule bwana anatamani tamani watoto watu wakipita wazuri, anaenda miaka, miaka inaenda, miaka inarudi, hajaoa, haeleweki. Haeleweki yule ni Mr, Mrs wala chochote. Sisi tunataka tukujue wewe. Wewe mwenzetu. Tujuane kweli. Usikae huko ukawa unaongea, oh, yule mchezaji kapiga pasi, sio kafanya nini. Eh bwana, ukiona vizuri ndugu yangu kwenye maisha haya, jua vimeumbwa na waumbaji wenyewe ndio nini? Ndio sisi. Na wewe ndio mmojaji wa hao waumbaji. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo mkisema leo mmezindua tawi, sisi tumesema sawa, mmezindua kweli, lakini kasomeni katiba. Wengine uongo uongo hatuujui.
Mkijisajili hapa mkapungua 100, tawi lenu limefungwa. Sitegemee hao niyaone, lakini taarifa lazima tufanye nini? Tupeane. Mkijisajili mkapungua 100, kila mtu akakae kwenye nyumba yake na mkewe na mmewe, wakajadiliane mambo ya Yanga, wajue watafanya nini baada ya hapo. Na sisi hatupendi mambo ya kupeana risala ikawa usanii, kwa sababu na sisi wenyewe watoto wa mjini wote hapa, hamna mtu anayeuziwa nyumba bovu wala nini hapa. Sio tumeondoka hapa tumeambiwa vitabu viwili, kitabu kimoja tu chenye magumashi. Kila siku katibu akiulizwa hawajaja, sio wanaumwa, sio kitu gani. Fanyeni mambo kulingana na Yanga yenyewe ilivyo. Umekuwa ni wakati wa raha, twende tukasherehekee, tuishiriki raha hiyo kwa uhalisia wa mambo, tukajisajili, tupate ruhusa ya kusema. Sisi kule Dar es Salaam tumepeana msemo, tunasema ukijiona wewe hujawa mtu ambaye umejisajili kwenye grupu ya WhatsApp huna ruhusa ya kuchat. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili tumesema kwenye mambo ya Yanga huna sababu ya kuongea. Lakini cha tatu tukaongea kwenye wale watu ambao wana mahusiano, tukasema huna sababu ya kupewa, unyimwe tu mpaka siku utakaojisajili Yanga wewe.
Daima mbele. Ubingwa mara ngapi mfululizo? Mara tano. Mara ngapi mfululizo? Na mitano tena. Salamu anazo. Kwenda kukata utepe na kuzindua rasmi tawi la Yanga Mpira Draft Himo. Mr. Senzo Mazingisa Mbata anazindua Yanga oye! Yanga oye! Leo piga DJ Shelesha. Mr. Senzo anapandisha bendera ya Yanga kuonesha uzinduzi wa tawi la Yanga Mpira Draft Himo. Hii ndiyo Yanga bwana, sisi ndio wazazi wao. Kama Adamu alitoa ubavu wake akampa Eva, basi hata wale wengine sisi ndio waume zao jamani. Hii ndiyo Yanga, hii ndiyo Yanga. Bendera hiyo inaenda juu, bendera hiyo tayari imepanda. Piga kelele kwa Yanga yake. Hey. Asante. Tunapenda kuwatoa wasiwasi. Sisi tumejipanga vizuri mpaka sasa, Costa moja. Yanga oye! Yanga oye!
Ndugu zanguni, nilikuwa nimejipanga kusema, lakini naona maneno mengine kama yanayeyuka kidogo.
Mimi nachukua nani hapa, kwa hiyo wao sijali.
Yanga piga kelele! Vigelegele jamani! Vigelegele! Tunazindua tawi letu. Kampa, kampa, kampa. Jamani, mulisema hayawi hayawi, yamekuwa. Yanga ni timu ya wananchi. Kwa hiyo hawa walioko hapa wote ni wananchi jamani. Tunamkaribisha Frank Kamugisha kutuzindulia tawi letu au kutufungulia tawi letu la Kampa Kampa tena. Piga kelele! Limependeza halijapendeza? Limewakawaka halijawakawaka? Tunawakaribisha muje mujiunge na Yanga. Tuko kisasa zaidi, karibuni sana. Tawi lenyewe limeandikwa Kampa Kampa tena, tawi namba 1 himo. Tawi la Yanga namba 1 limezinduliwa na ndugu Frank Kamugisha, mjumbe wa kamati kuu ya Dar Young Africa Sports.